Okay, haya, habari ya kwako, habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Promover TV popote pale ulipo. Leo bwana ni siku nzuri sana ambayo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea katika wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma. Na kitu kikubwa ambacho kimeweza kunifikisha hapa, nimekuja kutembea huku kumjulia hali mtumishi wa Mungu anaitwa Jenoveva Charles. Tumewahi kuwa naye kwenye ushuhuda, kama umewahi kuona ushuhuda wake, ushuhuda wa Jenoveva Charles yule ambaye alilazimishwa kuwa mganga wa kienyeji, bila shaka unaukumbuka, na kama haujauona huo ushuhuda inabidi utafute hapa hapa kwenye channel ya kwetu ili uweze kuona. Ndio nimemtembelea leo, na unapoangalia katika maeneo haya, hapa ni kanisani, hapa ni kanisani, na hii kanisa lipo katika hatua za ujenzi kama ambavyo unaliona hapa. Na kikubwa zaidi, tulizungumza mara ya mwisho, nilikwambia kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba usaidizi kwa watu kumsapoti kwa ajili ya kuweza kukamilisha zoezi hili la ujenzi wa hekalu, lakini pia na mambo mengi ambayo alikuwa anayahitaji aliweza kueleza. Kwa hiyo taarifa ni nzuri kweli kweli, nimefika hapa na nimefurahi kuona kwamba ujenzi unaendelea na umefika katika hatua ambayo ni nzuri sana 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 sana. Yaani ujenzi umefika katika hatua nzuri. Kwa hiyo nitazungumza na mtumishi wa Mungu hapa atueleze, maana wakati nakuja hapa hapakuwa na eneo kama hili, halikuwepo hili hekalu hapa, lakini sasa hivi ujenzi unaendelea na pako vizuri sana tu. Kwa hiyo nitazungumza na mtumishi wa Mungu hapa ili aweze kutueleza kuhusiana na habari za ujenzi huu na mambo mengine mengi. Yuko hapa na nikukumbushe, mimi ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za kwako?
Habari za kwangu ni nzuri, karibu sana.
Asante. Habari za siku nyingi.
Ni nzuri sana.
Hongera kwa hii hatua.
Amina, namshukuru Mungu ametenda.
Jitambulishe kwanza kwa mtazamaji ambaye anakuona hapa aweze kufahamu hasa jina lako ni nani.
Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Jenoveva Charles. Mimi ni yule mama kwa wanaonikumbuka ambaye nilitoa shuhuda yangu kupitia Jacktan Msafiri. Wengi waliona na wengi walinipigia simu, ndio maana leo tuko hivi tulivyo. Amina.
Amina. Okay, haya, huyu ndio Jenoveva Charles, wengine wanamuita Mama Jose, si ndio?
Ndio.
Tulisikia ushuhuda wake ulikuwa ni mkubwa sana akielezea mapito yake na hatimaye watu kumbe waliguswa sana huo ushuhuda, na nimeweza kumtembelea hapa kama unavyoona. Nimewaambia watazamaji kwamba hapa tupo hekaluni na hekalu linajengwa hili kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Niko sahihi ama nimekosea?
Hapana, uko sahihi. Hili ni hekalu la Bwana kama alivyoagiza Bwana, na kama mlivyosikia kwenye ushuhuda kwamba niko kwenye hatua za maandalizi. Wakati ule ilikuwa bado ni miti tu, hakuna bati, hakuna nini, lakini Mungu ametenda kupitia watu wake. Leo tayari tuna jengo hili ambalo ni hekalu la Bwana.
Imefikia hatua gani? Kwa yule ambaye anatazama hajaelewa vizuri, unaweza ukatuambia imefikia kwenye hatua gani kwa sasa?
Hatua tuliyofikia, ndugu watazamaji, tunaendelea na ujenzi wa madhabahu kama mnavyoona. Kwa hiyo leo mafundi wamepumzika, wako wanaendelea na kuweka tiles madhabahuni, na baada ya hapo tunatakiwa tupate simenti. Simenti zimetuishia, na maana baada ya kujenga kumaliza madhabahu itabidi tusimame kwa sababu bado simenti hatujapata. Lakini pia nawashukuru sana wote walioniwezesha mpaka kufikisha hapa.
Sawa. Tunavyozungumzia mpaka kufikia hapa sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana, na bati tayari umewezekwa na yani iko tayari kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kumwabudu Mungu. Ni akina nani hasa ambao wameweza kusupport hii huduma, ama ni wewe mwenyewe umeweza kujitoa mpaka kufikia hapa? Maana mimi nakumbuka mara mwisho tumezungumza ulisema bado tulikuwa na chumba tu kidogo pale, na miti ilikuwemo mle, lakini kwa sasa tupo katika eneo kubwa kama hivi. Ni akina nani ambao wamesupport?
Amina. Waliosapoti wapo wengi, waligusa mifuko yao kunichangia. Wengine niliwataja mwanzoni kwenye ushuhuda, lakini pia nimeendelea kuona mkono wa Mungu kupitia wao. Kuna mtu nilimtaja anaitwa Manase Yared Bidianguze. Yule kwa jengo hili naweza kusema amejenga 80% akiwa ni mtu mmoja. Lakini wapo wengine kina Godfrey, wapo wengine kina Martini. Hao wote nawataja hawako Kasulu, wako Dar es Salaam. Na wako wengine ambao walitoa kidogo kidogo.
Lakini wote wametuwezesha kufikisha jengo hapa lilipofika. Na wapo watu ambao walisikia ushuhuda, wakaguswa, wakatuma kwa M-Pesa ili kuendelea na ujenzi wa kazi ya Mungu, lakini pia na chumba cha maombi. Dakika hii ninavyoongea na ninyi ndugu watazamaji, chumba cha maombi kiko vizuri, hekalu ndo hili linaendelea. Kwa kweli namtukuza Bwana Yesu sana. Alilolianzisha Mungu lazima atalitimiza.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo kwa tathmini hili kanisa litakuwa tayari mpaka kufikia lini?
Hili kanisa kwa kweli mpaka dakika hii naweza kusema liko tayari, isipokuwa sisi tunaosubiri Bwana aseme. Tumebaki tunasubiri Mungu atupe tarehe ya ufunguzi, atuambie ni nani atakayekuja kusimama kwa ajili ya ufunguzi na kazi iendelee kusonga mbele. Lakini kama ingekuwa ni kujiamuria tu, tayari pako vizuri kwa ajili ya ibada. Pako vizuri. Huyu kijana yuko hapa ni mgeni kutoka Dar es Salaam na ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Amekuja kutumika kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wageni wako wengi. Chumba cha maombi dakika hii imemuomba Mungu aniridhie ili niweke wageni kule, kwa sababu vyumba vimejaa, nafasi zimejaa, nimekosa hadi pa kuwaweka wageni ambao wanatoka sehemu za mbali kuja kuombewa. Na dakika hii ninapozungumza na wewe ndugu mtazamaji ambaye uko mbali na unahitaji maombezi, tunakukaribisha Kasulu. Sehemu ya Kasulu sio mbali. Sehemu yoyote ni mbali ukiwa hauna shida, lakini ukiwa na shida Kasulu Mungu yupo, ukija atakufungua, atakuponya. Si kwamba nitakuwa na uwezo wa kuwahifadhi wote. Kwa yule mwenye uwezo akija, anaweza akatafuta nyumba ya kulala wageni akalala, akawa anakuja kwenye maombezi. Yule ambaye hana kabisa pa kulala, tunaweza kuangalia pa kulala, japo nafasi zangu na mimi bado ni chache, maana mpaka dakika hii tuna wageni wametokea Ujerumani, tuna wageni wametoka Dar es Salaam na Chingwea na wengine wengi wako hapa. Kwa hiyo wageni wapo wengi na kazi ya Mungu inaendelea, tunawafungua. Tumesubiri ili jengo mpaka dakika hii halitumiki kwa sababu bado halijawekwa wakfu. Mungu hajatoa ridhaa kwamba lianze kutumika, na sisi hatuendi kwa kujiendesha wenyewe, tunasubiri Bwana aseme. Atakaposema basi tutafanya kama alivyoagiza.
Kama unavyoliona kanisa, mtazamo wake kwa nje ndio hili hapa, kanisa ambalo mtumishi wa Mungu Jenoveva Charles anaendelea nalo hapa maeneo ya Kasulu, limefika hatua za mwisho kabisa. Mtumishi wa Mungu, hebu tueleze sasa kuhusiana na kanisa. Tumeona hapa tayari umefungua, hii ni huduma, ilikuwa ni maombezi huku ndani, lakini kwa sasa ni kanisa ambalo limekamilika kama tulivyoona. Je, kutakuwa na jina maalum la kanisa? Limeshapatikana hilo jina na huduma iko rasmi kiasi gani?
Amina. Kwanza nipende kusema kwamba bado sio kanisa, ni ukumbi, yani kama jengo au nyumba ya Mungu kwa ajili ya maombezi. Kanisa nafikiri labda ni pale wanaposali na Jumapili, lakini pamoja na hayo bado ni kanisa, ila hatutakuwa na ibada za Jumapili kwa sababu Mungu hakusema hivyo. Alisema iwe ni maombezi tu, na Jumapili tutakuwa tunaabudu kwenye makanisa hayo. Atakaposema nifungue kanisa, hakipo kipingamizi, lazima nitafanya.
Aha, hapo nimegundua kitu kwamba halitakuwa ni kanisa, lakini ni kama kituo cha maombi na maombezi ambapo watu watakuwa wanakutana hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Ndio. Ndio.
Na Jumapili watu wanaruhusiwa kwenda katika makanisa yao mbalimbali.
Ndio.
Okay, hapo nilikuwa nataka kufahamu hilo. Kwa hiyo ina maana hapo watakuwa wanakutana kwa siku gani pengine?
Ratiba tuliyopewa ni siku ya Jumanne kuanzia saa 10 itakuwa ni maombezi. Alhamisi saa 10 na Jumapili kuanzia saa 9 itakuwa ni siku za maombezi kwa watu wote. Lakini siku za Jumatatu itakuwa ni kwa ajili ya watu wa nje ya Kasulu kupokea simu, maana simu zinapigwa sana sana sana. Kwa hiyo Jumatatu ni kupokea simu, Jumatatu ni kupokea simu za nje, Jumanne ni utulivu wa Mtume na Nabii Jenoveva. Asubuhi, Jumatano ndio siku ya utulivu wa Mtume na Nabii Jenoveva. Jumanne tutakuwa tunatoa majibu asubuhi mpaka mchana kwa ajili ya watu wa nje, maana wapo wa nje ya nchi, wapo wa nje ya Kasulu, wote wanahitaji huduma. Sasa wale ambao wako mbali tunahudumia kwa njia ya simu.
Lakini walioko mbali zaidi, walioko karibu wengine tunawashauri waje, kwa sababu kuwahudumia watu kwa simu ukweli kunachosha na huwezi kumhudumia mtu ipasavyo kwa simu. Labda kama ni matatizo madogo tu ambayo yanaweza kumalizika kwenye simu. Kuna mtu namwombea mara moja anapona, mara mbili anafunguliwa, mara tatu, lakini kuna mwingine anatakiwa afanyiwe ukombozi. Kwenye simu sio rahisi. Kwa hiyo kulingana na matatizo ya watu tunawahudumia watu wa aina mbalimbali, vifungo mbalimbali wanafunguliwa.
Sawa sawa. Na nitaka kufahamu tangu ambapo uliweza kutoa ushuhuda kwa mara ya mwisho mpaka sasa mwitikio ulikuwaje kwa watu ambao waliweza kukupigia simu, pengine ilikupatia msukumo kiasi gani mpaka kufikia hatua hii?
Kwa kweli mwanzoni niliogopa, nilitetemeka sana mbele za Mungu baada ya kuona simu zinapigwa sana, na ni baada ya ushuhuda kuingia mtandaoni, watu wananipigia wa Ulaya, wa Marekani, wa South Africa, Ujerumani, sijui, yani nchi zote duniani walinipigia simu. Na mwanzoni kwa kweli niliogopa kwa sababu kuna mtu alinipigia haongei Kiswahili, anaongea Kiswahili hakijui, nikasema huyu ni mtu gani anaongea hivi? Lakini ilikuwa ni namba ya nje ya nchi. Nikaogopa kupokea ile simu namba gani fupi ya kiasi hiki. Lakini baadaye nikapokea kwa kuogopa. Nilivyopokea nikasikia mtu anasema hello Jenoveva, nikasema he, haya mapepo, nikakata simu. Yani hivyo. Lakini baadaye kwa kuwa nilitaja namba ya mdogo wangu Steven pale, walipokuwa wakinikosa mimi walipiga kwake. Walipiga kwake mtumishi mdogo wangu alikuja kaniambia, mtumishi, watu wanakutafuta, kwa nini haupokee simu? Lakini nashangaa hizi simu zinatoka wapi? Baadaye watu wanajitambulisha ushuhuda, nikasema kumbe. Kwa hiyo simu zinapigwa nyingi sana. Nasikitika kwa kuwa najikuta ni nyingi, halafu zote siwezi kuzitendea haki, yani kuwahudumia ipasavyo, kwa sababu mimi bado ni mwanadamu, nimeuvaa mwili, nina mapungufu, yani sijakamilika kama Mungu. Kwa hiyo kuna namna, kwa sababu ya umbali nashindwa kuwahudumia wote kwa pamoja. Mwingine anapiga simu muda wote, simu inatumika muda wote, simu inatumika, mwisho wa siku anakata tamaa. Lakini ukweli, nia na malengo ni kuwasaidia watu walioko kwenye mateso, wanaopita kwenye mateso kama nilivyopita mimi. Najua uchungu wa mapito. Ninatamani kuwasaidia watu wapone, watoke kwenye mateso. Lakini mazingira na muda. Kwa hiyo yeye atakayeweza akiona napiga simu haipatikani, afunge tu safari aje Kasulu, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, sehemu inaitwa Kagunga, aje aulizie kwa mtume na nabii Jenoveva.
Kwa hiyo kumbe simu ni nyingi sana.
Simu ni nyingi sana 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 sana.
Hii inanipatia picha pia kwamba hata wewe ambaye huwa unamtafuta mtumishi wa Mungu hapa, pengine simu haipokelewi ama iko bize, inabidi umuie radhi. Kumbe simu ziko nyingi sana kama ambavyo ameweza kutueleza hapo. Na neno la mwisho ambalo ungependa kuambia wale ambao wanakutazama, wale ambao walifuatilia ushuhuda, lakini pia ambao wamepata taarifa hii, ni kitu gani ungependa kuwashirikisha?
Mimi ningependa kuwashirikisha kwamba bado narudia kusema kwamba changamoto unazozipitia usikate tamaa ukasema Mungu amekuacha. Mungu yupo, na Mungu huwa analeta majibu kupitia kwa mtu. Mungu haji yeye kama yeye. Wakati unapolia, unahangaika, unaomba, yawezekana huoni majibu. Yawezekana ndiyo majibu yako sasa unaenda kuyapokea. Kwa hiyo unapopata namba hii na ushuhuda huu, usisite kuchukua namba na kupiga. Lakini usichoke kupiga. Usichoke kupiga. Ukishindwa andika message. Wakati mwingine wa utulivu mtu anaweza akawa akatulia akapitia zile message akajua na baadaye ukapokea. Yaani katika utulivu unapoandika message yako haiendi bure. Wakati wa utulivu lazima kuna siku ya kupitia message na kutoa majibu kwa wale ambao wameandika message zao, wametuma ujumbe zao. Kwa hiyo ukiona unapiga simu haipokelewi, tuma ujumbe. Wakati utakapofika tukiwa kwenye utulivu tutayafanyia kazi. Bado tunaendelea kuweka mikakati sawa, bado kuna mambo hayajakaa vizuri zaidi kwa habari ya mapokezi nini, mambo ya mitandao kushughulikia sana hayo maeneo. Kwa hiyo usichoke, madirekta wapo wasaidizi Watanisaidia na wananisaidia mpaka dakika hii, maana mwenyewe siwezi, kazi ni kubwa na mimi niko mwenyewe.
Changamoto moja kubwa sana mtu unapotoa mawasiliano huwa ni swala zima la mapokeo. Kuna wengine ambao huwa wakipata namba wanatumia kwa matumizi mabaya, wengine hawajui hasa watumie kwa ajili ya kazi gani. Wewe kama wewe ni changamoto gani ambazo umezipata baada ya kutoa namba yako ya simu, lakini pia ni angalizo gani ambalo unalitoa kwa wale ambao wanachukua namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano?
Changamoto zipo kwa kweli. Unapotoa namba ya simu, kuna wengine wanakupigia wakiwa wana shida kweli. Yaani kwa kweli mimi nikisikia mtu anakupigia simu analia, nina shida, huwa naumia sana moyo wangu. Natamani ingekuwa ni karibu nikamfikia haraka nikamponya, nikamhudumia. Lakini pia wapo watu wanapiga simu kukutia moyo, wengine wana shida, wengine wanakusaidia kukuelekeza, wengine nimejikuta nimepata marafiki wengi huko, watumishi, mitume na manabii wa mikoani huko Arusha, Dar es Salaam, hadi nje ya nchi. Sasa nina marafiki, lakini humo humo wapo watu wanapiga simu wanakutukana, wanakutukana, wengine kuna mtu mmoja nafikiri bila shaka siwezi kumlaumu, yani mimi mtu akinitukana siwezi kumlaumu kwa sababu kila mmoja na mapokeo yake, lakini mtu mmoja ni hasira, sijui labda Mungu anisamee, alipiga simu akiwa na shida, lakini nikashindwa kupokea simu kwa sababu ya majukumu, niko kwenye kuombea wagonjwa. Mwisho akatuma message akatukana kwamba ulivyotoa ushuhuda ulikuwa unajiamini, leo tunapiga simu haupokei, wewe ni mtumishi gani? Wengine hivyo, changamoto zipo. Mwingine ameiba mme wa mtu, halafu anakupigia simu muombee, kwamba uhakiki, yani anataka kumteka vizuri kweli yule mume wa mtu, aache familia yake awe na yeye. Kwa hiyo yapo mambo mengi, kuna mengine unacheka kama mazuri, lakini mazuri hayachekwi, yanayochekwa ni mabaya.
Unatoa angalizo gani sasa kuhusiana na swala zima la mawasiliano hapa?
Kwa kweli naomba wewe utakayechukua namba yangu ya simu, ukinipigia simu nipigie simu ukiwa na shida, na ujue mimi si mganga wa kienyeji, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini kaa ukijua kwamba mtumishi wa Mungu hasa nabii ni zaidi ya mganga wa kienyeji, ni zaidi ya mchawi na ni zaidi ya Freemason. Kwa hiyo unapochukua namba yangu ya simu, piga ukijua kwamba unaongea na mtumishi wa Mungu, uwe na nidhamu. Na hao wapo wengine anachukua namba ya simu lakini anakuandikia mambo vipi? Mambo vipi? Lakini watumishi wa Mungu hatusalimiani hivyo. Sio dhambi kusalimia mambo vipi, lakini hatujazoea hivyo. Tumezoea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunamuinua Kristo. Kwa hiyo unapochukua namba yangu ya simu, naomba uitumie vizuri, usiitumie vibaya.
Sawa, mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakia kila la heri katika hii huduma yako ambayo unaendelea hapa. Ni matumaini yangu kwamba wakati mwingine tutakaporejea hapa tutakuta mamia kwa mamia na maelfu ya watu wakiwa hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa.
Amina. Amina, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Aha.
Yaani hata dakika hii kuna wageni nimewapokea jana, wengine walikuwepo na wengine wanakuja na wengine wiki ijayo wanakuja. Kwa hiyo wageni hapa nafikiri wanisaidiage tu makambi ya kuwalaza wageni, lakini wasichoke kuniunga mkono kwa sababu bado nahitaji kujenga maeneo kwa ajili ya kuwaweka wageni.
Sawa sawa.
Watatoka nje ya nchi, ndani ya nchi, mpaka hapa dakika hii na wageni wametoka nje ya nchi. Wametoka Ujerumani. Kwa hiyo hivyo
Malengo zaidi ya baadaye kuhusiana na hii huduma ni nini baada ya kuwa umejenga hili hekalu? Kutakuwa tena na utafungua sehemu nyingine tena ama utaboresha zaidi hapa tu?
kufungua sehemu nyingine mpaka Bwana aseme, isipokuwa ni kuboresha hapa, kwa kuwa hii ilikuwa ni jengo la kwanza na Mungu alishatoa maelekezo ya jengo la pili litakavyokuwa. Kwa hiyo huu ni mwanzo, tutaboresha, tutajenga jengo kubwa sana ambalo litawasaidia watu kukaa na kuenea na kupata huduma. Lakini pia lazima tuwe na kama kambi, sijui niseme kama hosteli kwa ajili ya kuwatunzia wageni, ambayo tutapata eneo, lipo eneo ambalo Mungu alishaonesha Tunasubiri tu Mungu uwezeshaji, litafutwe hilo eneo tujenge hosteli kwa ajili ya kuwakaribishia wageni.
Okay, kwa hiyo hii tulikuwa tunategemea ingekuwa huduma labda ya Kasulu tu ama ya Kigoma peke yake, lakini kumbe imekuwa ni huduma kubwa sana ya Tanzania na mataifa mbalimbali. Una kitu gani cha kusema kuhusu hilo?
Ndiyo. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, sikutegemea. Wakati ninapita na mateso na dhiki na nini, sikutegemea kama Mungu ananiandaa kuwa mtumishi nabii wa kimataifa. Nilijua hata nilipoanza habari za utumishi, nilijua nitakuwa muombaji tu kama waombaji wengine, lakini nimejikuta Mungu ameniinua, amenipa hiyo nafasi, ni kwa neema wala sikustahili. Nimekuwa mtumishi wa kimataifa kwa sababu ninahudumia international, nje na ndani.
Tukumbushe namba yako ya simu kwa yule ambaye hajaipata kwa mara nyingine tena. Unatuelekeza pia na huduma yako inapatikana wapi na jina lako.
Amina. Kwa majina naitwa Jenoveva, mtume na nabii Jenoveva Charles. Napatikana mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, eneo linaloitwa Kagunga. Kwetu hali halisi iliyopo ndo hii, mvua ikinyesha huwa kuna tope sana. Kwa hiyo ukija karibu, tope lisikuzuie kuja kumtafuta Mungu, kukutana na muujiza wako. Njoo ukijua kwamba umekuja kukutana na muujiza wako, umekuja kukutana na Mungu. Mungu hakai mjini tu, Mungu yuko mahali popote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni Kagunga. Lakini Kasulu, mkoa wa Kigoma, eneo linaloitwa Kagunga, tufanye kazi ya Mungu pamoja.
Amen.
Amina.